Now, Kakamega Homeboyz FC has confirmed the death of its defender, Silas Abungana, while undergoing treatment at the Kakamega County General Hospital. In a statement, Homeboyz Football Club said Abungana died on Wednesday, February 4th, while receiving treatment. The club disclosed that he succumbed to head injuries he sustained during an attack on Tuesday. Abungana's death comes just days after he featured in Homeboyz' match against Mara Sugar on Saturday, January the 31st. He previously played for Shabana FC and Gucha Stars.
Silas, sisi tujawahi kugombana, sisi hatuna maneno mengi. Kwa nini unasema hata na mimi niko na mtoto wa miezi nne? Silas akajibu akasema, ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka unifanye nini? Ndiye kijana akaenda kwa nyumba pole pole, akachukua kitu kama kuni, damu inatoka.
Sema kwamba tumepata shida kubwa sana katika kupoteza huyu kijana. Sub last game tumekuwa tukicheza hapa na Mara Sugar, amekuwa katika team na aliperform vizuri zaidi. So sisi tumepoteza, na watu kama Kakamega County, tuseme Kenya mzima pia tumepoteza.
So far hatujashika, lakini tuko na familia hapa wao, sababu ni jambo ambayo ilifanyika kwa family. Lakini baadhi ya family members, isipokuwa tunaambiwa kijana yule mwenye alimpiga alitoroka.